Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kabla ya RUWASA kuanza, wilaya ya Kishapu tulikuwa asilimia 45, lakini baada ya RUWASA kuanza tumetekeleza miradi na kutoa huduma kufikia asilimia 56.5.
Kwa kweli kilio kikubwa katika wilaya yetu ya Kishapu ni maji. Bila shaka sasa hivi tuko kwenye asilimia 56.5. Sasa hii tunategemea ifikapo mwisho wa mwaka 2022 kufikia asilimia 70.
Kuna miradi tunayotegemea kuijenga katika bajeti ya sasa. Hiyo miradi ikikamilika itapandisha upatikanaji wa maji kufikia asilimia 70, kwa sababu tuna zaidi ya miradi 10 ambayo tutaijenga na inahudumia vijiji zaidi ya 20.
Wito wangu kwa wananchi wale ambao wamefikiwa na huduma ya maji, kwanza tunaomba waitunze ile miundombinu ili ile miradi iwe endelevu, kwa maana kizazi kilichopo na vingine vinavyokuja.
Ni kweli tunaishukuru sana serikali yetu kwa sababu imetuletea maji mahali hapa, ambapo kabla ya hapo wananchi wa kata hii ya Bubiki na vijiji hivi vya Bubiki walikuwa wakihangaika sana maji ya kufata mbali.
Aise, kwa umbali ni umbali, kwa miguu tu huwezi, mpaka utumie usafiri, baskeli. Hauna baskeli ndivyo mpaka ununue dumu 200.
Kwa sababu maji hayo tuliyokuwa tunayatumia ilikuwa maji ya kwenye visima, afu watu wanaenda kuingia mpaka anafikisha humu, uchafu wote anaumwaga mle.
Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maji. Tumeondokana na changamoto kama hizi za kipindi cha nyuma tofauti na saa hizi, kwa sababu maji yapo karibu, umbali tena kama kipindi kile cha nyuma haupo.
Sisi RUWASA kama mkoa wa Shinyanga pamoja na watumishi wote tuko tayari kufanya kazi kwa ajili ya kuwafikishia huduma wananchi wa vijijini ambao wenye shida kubwa sana na wenye adha kubwa ya upatikanaji wa maji.